Mtazamaji, hii ni simulizi ya muuguzi ambaye hushuhudia saa za mwisho za wagonjwa wa corona. Taarifa hii imeandaliwa nami Felista Masai kwa msaada wa mtandao. Kupata huduma ya mashine ya kusaidia upumuaji yaani Ventileta inaweza kumaanisha tofauti kati ya maisha na kifo kwa wagonjwa walio mahututi kutokana na virusi vya corona. Lakini wakati mwingine hata mashine hizi za kupumua haziwezi kuokoa maisha ya mtu. Kuzima mashine hizi ni sehemu ya majukumu ya Juanita Nittla. Yeye ni muuguzi mkuu kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi yaani ICU katika hospitali ya Royal Free jijini London, na amekuwa akifanya kazi katika hospitali ya taifa kama mtaalamu wa huduma kwa wagonjwa mahututi kwa kipindi cha miaka 16 iliyopita. Mwanamama huyu mwenye miaka 42 anasema hivi: kazi hii inanitesa mno kisaikolojia, inaniumiza mno. Wakati mwingine ninahisi kama nahusika na kifo cha mtu. Mashine za upumuaji huchukua nafasi ya mfumo mzima wa upumuaji wa mwanadamu iwapo virusi vya corona vitasababisha mapafu kushindwa kufanya kazi. Mashine hii humpa mgonjwa nafasi ya kupambana na maambukizi, lakini wakati mwingine mashine hii haitoshi. Jopo la matabibu hukabiliana na uamuzi mgumu kuhusu muda wa kusitisha kazi ya mashine hiyo kwa wagonjwa ambao hawapati nafuu. Uamuzi hufikiwa baada ya kufanya uchunguzi wa kujiridhisha, kutathmini sababu mbalimbali kama vile umri wa mgonjwa, maradhi mengine ya muda mrefu walionayo na jinsi wanavyopambana na virusi na uwezekano wao wa kupona. Mwanzo wa zamu ya alfajiri katika wiki ya pili ya mwezi Aprili, Bi Nittla aliambiwa na msimamizi wa ICU kuwa kazi yake ya kwanza itakuwa kusitisha tiba kwa muuguzi mwenye umri wa miaka 50 aliathirika na virusi vya corona. Vikwazo vilivyokuwepo wakati huo ilimaanisha kuwa alipaswa kuzungumza na binti wa mgonjwa huyo kwa njia ya simu kumweleza kitakachotokea, kwa kuwa waziri wa afya nchini humo Matt Hancock alisema kuwa ndugu wa karibu wa familia watakuwa na nafasi ya kushuhudia na kumwaga ndugu yao kabla ya kuaga dunia. Na ni maelekezo mapya kuhusu wagonjwa wa corona walio katika hali mbaya. Mgonjwa wa Bi Nittla alikuwa katika eneo la vyumba 8. Alizungukwa na watu ambao pia walikuwa hawajitambui. Hapa namnukuu Bi Nittla: nilimpigia simu mtoto wa mgonjwa. Nilimhakikishia tena kuwa mama yake hakuwa katika maumivu na alionekana kuwa sawa. Pia nilimuuliza kuhusu matakwa ya mama yake na hitaji la imani yake kidini. Nilifunga mapazia na kuzima kengele zote. Timu ya matabibu ilisimama kwa muda na wakaacha kuongea. Na Bi Nittla akaweka simu karibu na sikio la mgonjwa na akamwomba binti yake azungumze. Bi Nittla anasema alipiga muziki ambao familia iliomba, kisha akazima mashine. Nilikaa pembeni yake. Nikiwa pembeni yake, nimeshika mikono yake mpaka alipofariki, alisema Bi Nittla. Mgonjwa alifariki katika kipindi si chini ya dakika 5 baada ya Bi Nittla kuzima mashine ya kumsaidia kupumua. Anaendelea kusema, nilitazama taa za mashine zikiwaka na mapigo ya moyo yakionekana kwenye mashine yakigonga alama 0 kwenye screen. Kisha niliondoa mipira iliyokuwa ikimpatia dawa mgonjwa. Binti wa mgonjwa bado alikuwa akizungumza na mama yake, akisali kwenye simu. Bi Nittla alinyanyua simu na kumwambia kuwa sasa basi imekwisha. Anasema kwa msaada wa wafanyakazi wenzake alimsafisha na kumfunga, kisha kumuhifadhi kwenye mfuko maalum wa kuhifadhi miili, na aliweka ishara ya msalaba kwenye paji lake la uso kabla ya kuufunga mfuko huo. Unaweza ukajiuliza swali, je, huwa haweweseki? Bi Nittla anasema kuwa kuweza kushughulika na watu walio katika hali ya kufa kumemsaidia sana kuweza kuendelea kulichukulia kawaida janga hili. Kutokana na idadi kubwa ya watu wanaofika kulazwa, kitengo cha wagonjwa mahututi kimepanuliwa kutoka vitanda 34 mpaka vitanda 60. Bi Nittla anasema kwa kawaida katika kitengo hicho huwa kuna utaratibu wa muuguzi mmoja kushughulika na mgonjwa mmoja, lakini sasa imekuwa muuguzi mmoja kwa kila wagonjwa watatu.
Baadhi ya wauguzi katika jopo lake wameonyesha dalili ya kuwa na maambukizi na sasa wamejitenga. Hata hivyo, hospitali inawafunza wengine ili waweze kufanya kazi katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Kabla ya kuanza zamu, huwa tunashikana mikono na kusema baki salama. Huwa tunalindana wenyewe kwa wenyewe. Tunahakikisha kila mmoja wetu anavaa gloves, barakoa na anavaa vifaa vya kujikinga vyema, anasema Bi Nittla. ICU rekodi kifo kimoja kila siku juu ya wastani waliokuwa wakirekodi kabla ya janga la corona. Inatisha, anasema Bi Nittla. Kama muuguzi mkuu, wakati mwingine analazimika kuondoa hofu alionayo. Ninapata ndoto, ninashindwa kulala, nina hofu kuwa nitapata maambukizi, na kila mmoja ana hofu. Nittla anasema mwaka jana hakuwa kazini kwa miezi kadhaa baada ya kupata kifua kikuu na anafahamu kuwa uwezo wake wa mapafu umedhoofu. Watu huniambia sitakiwi kufanya kazi, lakini hili ni janga. Ninaacha kila kitu kando na kufanya kazi yangu. Mwishoni mwa zamu yangu ya siku huwa ninawaza wagonjwa waliofariki wakiwa chini ya uangalizi wangu, lakini huwa nafuta machozi hayo ninapotoka nje ya jengo la hospitali. Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni makala inayomhusu Juanita Nittla, muuguzi mkuu kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi yaani ICU katika hospitali ya Royal Free jijini London. Imeandaliwa nami Felista Masai kwa msaada wa mtandao. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.